Wanasema leo ndio leo, kama huna mtoto basi tafuta jiwe. Mimi sijui kwa nini. Twende kwenye hili hapa. Nini? Tuliandaa mashindano muda mrefu, tukayatangaza, yalikuwa yanahusu nini? Namna gani mtu anaweza kutengeneza program, au huyu ambaye anataka kushindana atutengenezee program ambayo itakuwa na uwezo wa kukalkulate tarehe. Ndio nini? Acha nikufungulie nini calculator ya nini Windows. Hapa kuna date calculation. Ndio nini? Kwa mfano leo ni tarehe 29 mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi March. Okay, nikija hapa nikamwambia bwana mpaka tarehe, tufanye tarehe ngapi? Tufanye mpaka tarehe Julai, mpaka mwezi Julai tarehe 6 itakuwa siku ngapi zimepita? Pap, atanambia zitapita siku 130, sawa sana miezi 4 na wiki moja na siku moja. Hii ni mwaka 2025 mwezi Agosti, mwezi wa 8 manake, kutoka mwezi Machi. Sasa shindano lilikuwa tutengeneze program kama hii. Vidume wameingia na wametoa majibu. Hawa ni wana NK. Njoo tuangalie leo nani ni nani. Kuna Mr. Eliud na Plan B, ndio watu ambao mpaka hivi sasa data zao tunazo. Tunaomba radhi kama ulituma data hazikutufika. Tuliomba pia watu watume tena, lakini naona bado hazijatufika zote. Kwa hiyo hapa tuna mbili. Njoo tuangalie humu ndani nani ni nani. Tulisema programu hii haijalishi uitengeneze kwa Python, uitengeneze kwa C, si hatujali. Sasa hapa kuna watu wawili. Kuna mmoja akatengeneza program kwa Python na kuna mmoja akatengeneza kwa C. Nani zaidi? Simalizii mimi, twende. Nani anashinda, C au Python? Nimependeza eti? Okay, mimi nitaiwasha hii program. Huyu nani? Huyu ni Plan B Survival. Yeye mwenyewe anajiita hivyo, Plan B Survival. Mimi nitaichukua hii kodi. Huyu mtu baadaye nitakupa siri kafanya nini cha hatari. Ila sasa hivi hatuongei sana. Acha tuendelee. Mimi nitakuja hapa nitamwambia hebu turanie hii program tuanze kufanya mahesabu. Nitamwambia hii ni NKC run program run program ni hapo run tayari. Program yetu iko tayari kufanya kazi. Anasema weka tarehe ya kwanza. Si hapa tuliweka tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ya leo mwezi Machi, kwa tarehe 29. Tunataka tarehe 29. Weka mwezi ambao unataka kuanzia. Mwezi ambao nataka mimi nianzie ni mwezi wa 3. Weka tarehe ya kuishia. Hapa mpaka hivi sasa nishaona kuna bug hapo, kwa sababu huyu inaonekana mwaka hajaweka. Lakini okay, no problem, kwa sababu ni mwaka mmoja atashinda nadhani. Twende. Weka mwisho. Mwisho ilikuwa ni tarehe 6. Itakuwa tarehe 6 mwezi gani? Huu ni mwezi Agosti, mwezi wa 8, ndio. Enter. Atasema kutoka tarehe 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 kuna siku 131. Wow. Acha tuangalie. Imezidi siku moja tu. Of course hapa inamaanisha algorithm ya hatari imetumika hapa. Huyu bwana lazima tumpe hongera, hata kama imekosekana siku moja sio kesi. Kwa hii la mwanzo limepita, njoo tuweke tarehe nyingine. Njoo tuweke tarehe nyingine. Kufika hapa kimbembe usifikiri simple. Njoo tuweke tarehe nyingine. Tumwambie au acha twende mstari kwa mstari. Sasa hivi tumemaliza kesi hii. Plan B kakosa moja, kakosa siku moja. Yeye imezidi siku moja. Sijajua imezidi vipi. Huyu bwana kwake ni 130, huyu kwake kasema ni siku 131. Njoo sasa tuangalie kwa Mr. Eliud. Yeye anasemaje? Yeye katengeneza kabisa ya Python, hakutaka mchezo. Sababu na mimi nakuja na Python. Plan B kasema mimi ni mtu wa C, sitaki mchezo. Mambo ya Python pelekeni huko. C ndo lugha mama, ndo baba lao. Kwa tena hapa tutaki habari za Python wala nini. Sasa hapa njoo tuangalie huyu mheshimiwa huyu kaja vipi. Mimi nitamwambia niongezee. Nataka hapa nini? Nataka aniongezee terminal nyingine hapa ili tusiharibu ile ya mwanzo. Njoo hapa tuirani hii. Hii ni inaitwa Python nk.py. Kasema kuna siku 357. Kwa nini kaandika hivi? Itakuwa huyu kaandika kabisa tarehe humu ndani. Kwa nini hajachukua tarehe kutoka kwangu mimi? Ha? Tarehe ya kwanza, Kaweka ndani. Sio tatizo. Tarehe ya kwanza itakuwa ni tarehe 29 ni mwezi wa tatu tuliokuwa nao, na tarehe ya mwisho ni tarehe 6 mwezi wa ngapi? Wa 8. Mwaka huo huo hatuna kesi. Njoo tuangalie huyu bwana kodi zake mbili tukibingwa, njoo tuangalie nini kinatokea huko mbele. Sisi tushaandika tarehe, run. Anasema kuna siku 161 zimetolewa. Zimetolewa vipi? Okay, njoo tufanye ni mwezi wa 4. Njoo tumpe fursa ya mwisho Python. Tamwambia hivi, tuwekee hii hatutaki vile vile. Tufanye hivi mwezi wa 4, ila hapa tuwekee mwezi wa 5 hapa. Tuwekee mwezi wa 5, mwezi tu tumezidisha mwezi mmoja. Tuangalie nini kinatokea. Tuangalie nini kinatokea. K.py anasema zitapita siku 40. Njoo tuangalie kwanza nini. Ile calculator yetu iko wapi? 10 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi Mei. Anatuambia zitakuwa zimepita siku 40. Mahesabu hapa yako sawa. Kwa nini tulivyovuka tulipoongeza miezi imepitiliza? Njoo tuandike tena tarehe nani yetu ile ya mwanzo naikumbuka. Mwezi wa 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8. Run. Wow, did it. Huyu bwana akatumia kodi mbili, ila huyu kapata msaada wa nini? Huu ni msaada wa module ya date and time, ila tunampa pongezi kwa kukaa chini kufikiria, of course, kwa sababu mbaya kutengeneza maana yake umefikiria. Okay, njoo tuangalie watu wengine ambao wamefanya lishindano, maana tulikuwa tunawazungumzia watu wawili tukasahau kumbe kulikuwa kuna watu wengi ambao wameshindana pia au wametuma kodi zao kwenye shindano hili. Katika watu ambao wametuma mashindano kuna mtu anaitwa Mr. Julius. Yeye ametuma program hapa, acha tuiangalie. Mfano wetu ni ule ule, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe hapa kaniwekea na mwaka, itakuwa mwaka 2025 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025. Njoo tuangalie majibu yatakuwa ni yapi. Majibu sahihi ambayo tumeyaona ilikuwa ni 130, siku 130. Acha tuangalie. Run. Oh. Sasa hapa kuna changamoto. Huyu bwana katutumia program, lakini hii program mwisho wa kodi hajatuwekea mfumo wa kutupa matokeo. Kwa kodi ikifika mwisho inakata. Maana hapa inamaanisha huyu atutumie kodi. Okay. Kuna njia ya kuihaki, tunaweza tukaihaki. Tunaweza tukatumia hii inaitwa VS Code, tunaweza kuitumia VS Code. Lakini sasa hivi hata tusitumie VS Code, tutumie njia nyingine ili mtu mwingine ajifunze kama VS Code hana jinsi gani anaweza kaiwasha program kama hii. Mimi nitafungua kwanza, nitaandika jina, nitabadilisha jina ni refu sana. Nitaandika mfano, nitaandika Julius, itosha. Alafu nitafungua CMD eneo hili. Nitaandika CMD. Kwa atatuletea CMD. CMD na uhakika atatufungulia hii program. Nitaandika program anayohitaji mimi ni Julius Julius.exe. Piga enter, utakuta program kaiona, kwa katufungulia hii hapa. Okay. Ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 3 2025 na tarehe ya pili ni tarehe 6 mwezi wa 8 2025 hiyo hiyo. Njoo tuangalie Mr. Julius, yeye program yake itatugia majibu yapi. Run. Wow, anatuambia idadi ya siku kati ya tarehe hizo mbili ni siku 130. Oh. Na hii ni program ya C, maana yake inamaanisha huyu kaandika kodi mwenyewe huyu. Mr. Julius, hongera sana, si kazi ya mchezo. Jibu liko sawa na hii kodi imeandikwa kwa mkono, maana yake inamaanisha ni algorithm ya kwake mwenyewe Mr. Julius. Tunatoa pongezi. Njoo tumwangalie mtu wa mwisho alafu tutoe matokeo. Tutakuja tutoe video ambayo itaelezea matokeo ya mwisho, nani wa mwanzo nani wa pili. Lakini nitoe pongezi kwa Mr. Julius kwa kuitengeneza program kama hii kwa kupitia algorithm yako mwenyewe pasina kutumia module yoyote au library. Si mchezo. Tuendelee. Nani mwingine? Kuna mwenzetu mmoja anaitwa Tanzanite. Huyu ni mgeni Huyu ni mgeni hapa, hii ni kodi ya Tanzanite. Mr. Tanzanite yeye pia ametengeneza kodi. Sasa huyu ni mgeni, huyu kaja juzi tu. Yaani hata zile kwata za ukuruti hajazimaliza. Lakini anasema mimi niko tayari kuingia mashindano ya watu ambao ni mageneral. Ndio tunahitaji. Huu ndio ubishi. Ubishi siku zote bisha kwenye elimu, sio unabishana kwenye vitu ambavyo havina faida. Huyu bwana akasema mimi nitafanya hii kodi. Acha tuangalie itatoa majibu. Kodi hapa katengeneza tena ni ya C. Mtu ambaye yuko kaja juzi jana miezi miwili sijui mitatu. Yaani hata ile level ya watu ambao wamemaliza sasa hivi hata GUI hajaifika. Kaweza kutengeneza kodi na mistari 417. Oh. Hongera sana. Tunakupa hongera ya kwanza hata kama hatujaangalia hii program inafanya nini. Njoo tu run, je, itatoa majibu? Mimi nitamwambia turanie hii. Hii inaitwa ni hii ni nk2 na nk.exe run. Program run, njoo tuirun tuione. Anatuambia andika tarehe ya kuanzia. Tarehe ya kuanzia ni ile ile 29 mwezi huu ni mwezi wa 3 tulikuwa tunakusudia. Tarehe ya kuishia ni tarehe 6 mwezi wa 8. Enter. Anasema tafadhali angalia kwa umakini kati ya mwezi wa kuanzia au kuishia. Umekosea, hupo kati ya miezi 12 tunayoijua. Kwa nini? Kwani program imetengenezwa inachukua nini? Inachukua namba au majina. Hii ni get int kwa maana inachukua namba. Sasa sijajua kwa nini imesema mwezi ambao sisi tumeandika hauko, wakati tumeandika namba ya kawaida. Hii si namba 8. Yeah, hii namba 8 na huu ni mwezi wa 6, mwezi wa 3 na huu ni mwezi wa 8. Hapa ni sehemu ya mwezi. Hapa ni sehemu ya mwezi. Hata tuandike miezi mingine tuangalie nini kinachoendelea. Tuirun tena, nitamwambia kuanzia leo, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 31 leo. Mwezi wa 3 mpaka tufanye tarehe 30 mwezi wa 5. Anatuambia kutakuwa kuna siku 60. Je, tuangalie kwenye calculator. Tarehe 30 ya leo mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 5. Tarehe 30 mwezi wa 5 ni hapa. Yeah, anasema siku 60. Iko sawa? Sijajua kwa nini ile ya mwanzo ilikataa. Njoo tuiandike tena. Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8. Oh, inaonekana kuna bug inatokea katika kodi. Mr. Tanzanite, kodi yako ipitie, kuna kitu, kuna bug inatokea. Ila madamu hii ya juu imefanya kazi, inamaanisha kodi umeiandaa vizuri inafanya kazi, isipokuwa tu hapa kuna kitu, kuna bug iko katika hii kodi. Kama miezi inaonekana miezi ikiwa mingi kuanzia mitatu kwenda mbele au minne inakuwa inaleta tabu. Tunatoa pongezi kwa sababu kwa mtu kama wewe ambaye ndo kwanza umeanza coding hivi karibuni kuja kutengeneza program kama hii, unajua mpaka mimi nimeambia wana NK wafanye hivi, nimeona inaniumiza kichwa kwa sababu algorithm yake inahitaji utulivu. Nikaona wana NK sasa hivi washakuwa. Hata tuweke shindano tuangalie watu watasemaje. Tunatoa hongera na kweli fikra yangu imekuwa sawa, wana NK kweli wamekuwa, wameiva, unaona wametoa vitu hivi hapo, sio kodi nyepesi, weka huko chini utengeneze utaona kizunguzungu itavyokuja. Tunawapa pongezi walioshiriki kwenye hili shindano. Na tutakuja tutoe matokeo, of course, tutakuja tutoe matokeo. Hawa ni NK. Na nadhani umeona wanafanya nini. Na coding nadhani unaanza kupata picha nini maana ya coding. Hapa bado mashindano haya, hii ni kodi ya kawaida. Hapa tujaingia kwenye GUI. Tukiingia kwenye GUI tutakuja sasa kwenye mashindano ya kutengeneza application ambazo zimetimia. Subiri nikuonyeshe kidogo kitu ambacho Mr. Plan B amekifanya. Kuna siku alituma humu kwenye kodi, kwenye group la kodi.
Wana NK mambo vipi?
Huyu bwana anazungumzia nini? Katengeneza hapa program yake ambayo kabadilisha, kafumua fumua vitu vyote vinavyohusu zile kodi kuu ambazo zinatumika kwenye coding ya C. Ndio nini? Ile int main kaita haichukui kazi kuu. Umeona? Kwa maana yake hii ndio function kuu. Angalia sijui variable sijui nini, zile integer sijui integer sijui float kaziandika hapa, angalia namba. Kaziandika namba maana yake ndio int. Badala ya kuandika int yeye kabadilisha kaika Kiswahili. Unajua anaenda wapi? Alama maana yake ni ile nini? Maana yake hapa kaweka nini? Alama maana yake itakuwa ni character hii. Yaani huyu anaelekea wapi? Maandishi maana yake ni string. Huyu anaelekea kutubadilishia Au kututengenezea kodi kwa lugha ya Kiswahili. Kodi gani? Kodi mama ambayo mtu anaweza akaitumia kukodi kutengeneza program zingine. Yaani una uwezo kwa kupitia library yake hii ya Shirin, inamaanisha una uwezo wa kukodi programu nzima kwa lugha ya Kiswahili pasina haja ya kutumia Kiingereza, sijui int main, sijui kafanyaje, sijui return. No, utasema tu rudisha, sijui onesha, sijui fanya hivi, na vitu vinafanya kazi. Unasemaje? Wananchi wako chini bado? Wananchi wanapanda, si ndio? Na hili ndilo tulitakalo. Hongera sana Mr. Plan B. Hii kazi si ya mchezo. Tunakupa pongezi na endelea kuikamilisha hii kazi. Kama bado haijatimia, endelea kuikamilisha. Video inayokuja tutatoa zawadi na tutajua nani wa mwanzo, nani wa pili. Asanteni.